Asanti, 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 asanti. Mungu awabariki sana wa Kenya na hii dunia yetu pia na pia na kanisa. Mungu awatendee mambo mema tena zaidi. Majina yangu ni Reverend Simon Njoroge Mutugu na mimi nimeokoka. Kristo Yesu ni Bwana. Amenilinda na amenihifadhi kwa wema wake, kwa hivyo ni kumshukuru tu na kumuinua kwa kuwa yeye ni Jehova. Akubariki sana pamoja na hiyo familia yako mahali popote huko. Kubariki sana unapozidi kufanya kazi yako yenye unafanyaga ya mikono. Akubariki sana Mungu. Akuinue zaidi na azidi kutendea mambo mema. Mimi ni mchungaji katika shina la Emmanuel Breakthrough Gospel Ministries. Nakuaga hapa headquarter Githurai Mwihoko Ward, Dagama 2 stage, just opposite the garage iko hapo kubwa. Nina furaha sababu ya Mungu. Hapo nimefika ni yeye, bali naelekea ni yeye. Ninamshukuru sababu ni Mungu mwema, ninamuinua sababu ni Mungu mkuu. Kwa hivyo awabariki sana, watendee mambo mema. Ninakushukuru sababu ya wewe umekuwa ukisearch na ukisubscribe na ukicomment na ukilike our pages, mahubiri yetu pale na unabii na utume wote pale. Mungu awabariki sana, watendee mambo mema. Ninapoona hivyo ninajua watu wanajengeka, wanapata nguvu na wanaweza kuendelea na mbele na safari. Mungu awabariki sana na awatendee mambo ambayo ni makuu. Nataka tuombe ndio mchana wa leo tusikie neno lilo hapa, tutaweza kubarikiwa na kutendewa mambo mema. Hii mahubiri najua inakufikiaga. Hii ni masaa ambayo ni ya mchana. Hii ni mchana, ni masaa ya jioni saa 9 hapo inaelekea area hiyo. Kwa hivyo hii mahubiri itakufikia pengine jioni kabisa, usiku. Usiku ndio itafika katika mitandao. Usiku ama kesho. Haswa usiku, usiku haswa. Mungu akubariki sana, kutendee mambo mema. Tunakuja hivi karibuni kuwa live. Hatukai sana bila kuwa live sababu naye Mungu huinua. It is from one glory to the other. Kwa hivyo itafika na mahali tupatane live. Na Mungu atakuwa anawabariki sana, wanawatendea mambo mema. Ni sababu nyinyi watu wazuri, huwa mnatusupport, huwa mnatushikilia, mnatupa nguvu na kutuombea. Ninashukuru Mwenyezi Mungu. Awabariki nanyi na awatendee mambo ambayo ni ya ajabu. Nataka tuombe ndio tuingie kwa neno. Jehova, nakushukuru sababu ya mchana mwema ambao umetupa. Tusikie neno lako na tuligawane na watu wako Jehova. Nasema ni asanti. Ninapoliachilia hewani, kuna watu wananisikiliza saa hii, lakini kuna wengine Mungu atapata hii neno katika mitandao. Naomba ukawabariki Mwokozi na ukawatendee mambo ya ajabu. Yote maroho kinyume na watu wako, yote magonjwa, laana zote, shida zote zikaondokee watu wako, wakadumu hai na wakazidi kuenea. Nimetakasa baraka kwa kila jambo na kwa kila mtu, sababu wewe ni Jehova. Nakemea kila aina ya shida ama roho baya hewani, chini ya ardhi, kwa maji. In the name of Jesus. Shetani, chukua virago vyako vyote na kuzimu. Ngoja huko lake Jehova kule akuja kuweka jehanamu. Nimetangaza mwangaza, amani na pia breakthrough. In the name of Jesus. I pray and I believe. Si ubarikiwe sana na utendee mambo mema. Siku ya leo, ama hii muda nataka tuongee mambo ya kitu inaitwa ordination ama kuwekelewa mikono. Ordinations ama kuwekelewa mikono. Ordinations ni wakati mtu humwagiliwa mafuta. Na kuna vikaka wakati mtu ama mchungaji haswa anamwagiliwa mafuta, na wale wachungaji ambao wanamwagiliagwa mafuta wako na tunawajua. Na mafuta inamwagiliagwa ama inamwagilianagwa wakati ambapo kuna kazi inaenda kufanywa na huyo mchungaji. Mikono nayo inaelekeleagwa mtu ambaye pia kuna kazi iko mbele yake. Na niwaambie hivi wachungaji wenye watanisikiliza, sababu najua nasikilizagwa na wengi, na nyinyi kondoo pia munisikilize, sababu ordination pande ingine imekuwa ikibebwa ama imeibebwa kama biashara. Mchungaji wengine ama wachungaji, nimekutana na wachungaji, nimeikuwa na wao mimi, nimeikuwa na wachungaji na nimeikuwa pia na nimeijionea wachungaji.
Ambao wako na njia okay, venye mtu anaamkaga anataka pesa za matumishi yake, za raha zake nini, sababu kuna wachungaji wenye ambao haswa mimi nimepitia na nimewaona ambao wanapenda raha sana, na njia nzuri ya kutafuta pesa kwa wengine wao wanapokosa kupata kwingine kwote, wanadaga maordination na wanaenda mpaka Israeli. Unaonaga ni za Mungu, Israeli za Mungu mnaonaga, Israeli mnaonaga, ama hii karama mnaonaga za roho, haswa hii ya kuongea na lugha na ya kutafsiri. Ni vizuri sana kuwa very careful, very careful. Ni sababu mimi mahali nimefika kama mchungaji Njoroge, nilikuja kugundua kuna wachungaji wanakuwaga na laini zao, kuna wachungaji wanakuwaga na laini zao, na wako wanakuwaga na laini zao, na kama hutawagundua utajipata kwa shida. Mimi kuna laini ilisemaga huko 2017 na huko 2017 na huko ikasema, ilisema yaga ya kwamba na ikatoka ya kwamba mimi nitaenda level ingine ya ubishop. Nilikuwa reverend, ati nitaenda level ingine ya ubishop. Na hiyo ule mchungaji nilikuwa chini yake ama bishop alitilia maanani sana iko hivyo, na siku ikapangwa yangu ya kuwa bishop. Na ngoja nikwambie, ilifika nikamwagiliwa mafuta ya ubishop 2017 na huko ni na huko nikamwagiliwa mafuta ya ubishop. Na ndio ile mafuta nilikuambiaga ilifanya nigojeke sana, maisha iwe mazito na maisha yangu ikakuwa mabaya. Sababu ya nini? Ni laini ilisema, kwa hivyo sababu uko chini ya ile kanisa na umekuwa kule miaka 8. Kwanza nyinyi mko mahali miaka 8, 9 huko 10, 7 hapo. Hii 7 ikielekea pale 10. Huyo mchungaji uko chini yake ni lazima ukae kama umejisikia sana. Sana sana sana. Ni sababu kuna laini hizo za Mungu na zinanenanga. Kama mimi ilinena hivyo na nikamwagiliwa mafuta ya ubishop, ilikuja kuniletea shida na nikawa mgonjwa. Yaani na boma yangu ikaharibika na maisha ikaharibika kabisa. Workshop ilikuwa na almost stock ya pesa nyingi sana, workshop ya welding ikaisha. Bibi yangu hakuwa na baraka ya mtoto, alikuwa amebeba baraka ya mtoto watatu, alikuwa amebeba. Ikiwa na miezi 3 vita ikawa kali tena sababu ile mafuta. Na ile mimba ilitoka kama damu, ikatoka kama damu, ikatoka kama damu. Na nikaona bibi yangu anazirai zirai. Mimi nadhani ni ile kuvuja damu kwa kawaida kwa mama. Hiyo sasa, hiyo mama anaijua. Ile muda sasa. Kumbe ni mimba ako nayo. Na ile mimba mimi nadhani tu ni damu ya kawaida, damu ya kumbe ni mimba inatoka, kumbe ni mimba inatoka. Kumbe ni mimba inatoka. Nakwambia hivi, alipofika mahali akaanza kuzirai, kama ni kuzirai zirai, kuzirai zirai. Nikaona huyu atakufa, nikaona anazirai na kama na kwa shida. Na nikamwambia tuende hospitali. Tulienda pale Ruiru Hospital. Nyinyi ambao mnajuaga Ruiru. Tulienda Ruiru na akatazamwa, akaangaliwa na akaonekana ni kweli alikuwa na mimba. Na hii mimba ndio inatoka, ndio inatoka. Na ilikuwa imetoka karibu yote, ilikuwa imetoka karibu yote. Na sasa daktari hakuwa na lingine, ikasemekana aoshwe. Aoshwe yani, na akaoshwa, na kuoshwa ni uchungu. Nilikuwa nasikia akipiga duru, alikuwa na uchungu mwingi sana. Na akaoshwa na tukarudi nyumbani akiwa mzuri. Sasa wenye waliniona hata wengine hiyo maneno nasema sababu ilienea Githurai hizo masiku. Ilienea Githurai na kona nyingi ya kwamba nimesaidia bibi yangu kutoa mimba. Nataka nikuonyeshe athari za ordination isiyo ya Mungu. Athari na hatari za ordination zisizo za Jehova, ama ordination yenye haitatokana na Mungu kabisa. Mimi nikarudi na bibi yangu kwa nyumba, sinaonekana na watu. Nikafika baa kwa nyumba. Ilitokea tu kitu, ilitokea tu mambo fulani, ikatokea tu mambo na ikaongewa sana ya kwamba nimesaidia ama nimeadvise bibi yangu atoe mimba ya mtoto. Na tulirudi nyumbani tukazidi kwenda kanisani. Although kanisa ilitoroka watu kama 10, ilitoroka watu kama 10. Nikasemekana nimemsaidia bibi yangu kutoa mimba. Na sasa hiyo tulikuwa kwa vita, vita kali sana sababu hiyo mafuta ambayo nilimwagiliwa.
Juu hiyo mafuta ilikuwa imeniconnect na ile madhabahu ya ule mchungaji, na mimi ile mafuta nilimwagiliwa, nilikuwa niachiliwe badala ya mafuta, niachiliwe nika found my own ministry. Na sababu achiliagi mtu na baraka, akaweza kuniordain na akaniordain na mafuta ambao ilikuwa na laana ndani yake. Roho yake haikuwa ndani ya ordination, ilikuwa kunimaliza kupitia mafuta, aniangamize nikiwa mbali. Hivyo nilianza kugonjekea Nairobi na ibada ilifanywa kona zingine. Niliteseka mwaka na nusu, mtu wa Mungu. Niliteseka, niligojeka, nilitolewa damu kwa mwili ikipelekwa kwa lab, sijui niko na H. pylori, sijui niko na sasa maisha magumu. Unajua ako kule ameniconnect na madhabahu yake. Mimi nami huku niko, Mungu anataka nimwache, hataki kusikia tuko na yeye, anataka kusikia nimejisimamisha na miguu yangu na niko na ministry yenye ambao niko nayo saa hii. Sasa hakutaka hivyo yeye. Aliniordain, akaniconnect na madhabahu, akanifanya kama ile dingoingo. Wakikuyu wanajua dingoingo ama ile insect fulani ambao vijana wadogo inatokaga haswa kwa bolea. Wale ambao wako na bolea za ng'ombe wanaelewa hiyo mambo. Haswa zile bolea za kijijini zile ni hizo bolea. Unakuta kuna zile insects ama zile wadudu wanakuja kupitia kwa mchanga. Alafu tulikuwa tunawashika tukiwa wadogo, tunawafuga kamba, tunawaachilia wanaenda. Sasa hata kama imeenda imeshikwa hapa na kamba. Hata kama imeenda imeshikwa hapa na kamba. Mimi sasa badala ya kuachiliwa na Mungu anataka niachiliwe, niliordainiwa. Na kukaombwa maombi fandi fandi pale ambao hata alilia, yeye alilia. Nilipotoka mimi nikiwa na miezi 3 ndio nianza kugojeka. Na sababu amenifunga kama ile insect, kama ile mdudu amenifunga. Kwa hiyo uelewe ako na mimi lakini niko mbali. Kwa hivyo akiwa hapa ana uwezo wa kunifanya spiritually yote alikuwa anataka. Kuharibu kazi, kuharibu boma yangu. Alikuwa ameilani sana mpaka nilikuwa naishi na panya karibu 32 kwangu kwa nyumba. Mpaka zingine zilikuwa zinanitambaa kwa miguu. Ninapoongea hivi nataka wale ambao watasikiliza hii mahubiri wajue ordination ama kuwekelewa mikono sio jambo rahisi ama sio mchezo. Unafaa kuwa pale. Unaposikia uko na ordination iko mbele yako ama kuwekelewa mkono uko mbele yako, maandiko kuna venye inasema kabla uwekelewe mikono, kabla uordainiwe, kuna venye unafaa kuwa unajua ule ambaye anakuwekelea mikono ama mwenye ambaye anakuordain. Na hapa mshike vizuri, mwenye ambaye anakuordain. Mimi nilipitia hayo na nikajifichiwa. Ninaona kulikuwa na sababu ya Mungu nipitie mambo hayo yote ambayo nilipitia mimi, lakini nilipitia na nikaona ni machungu na ni hatari sana. Ndio wewe ambao utanisikiliza wa leo, hii mambo nitataja hapa, hii mambo nitataja hapa sasa. Ukiona mchungaji wako ako na hii mambo nitataja hapa, ako na hii mambo anafanyaga hapo nitataja hapa. Usikubali ya kuwekelea mikono, usikubali ya kuordain, sababu ya kitu moja. Mimi sasa after your ordination nilikuja finally Mungu akanitoa kwa ile kanisa, sababu sikuwa nimeitwa na ule mchungaji, nilikuwa nimeitwa na Mungu na nilikuwa na ministry ndani yangu. Wakati wa kuanzia ulikuwa umefika tayari, although ulichelewezwa. Naye Mungu ndio naona hii ministry inakimbizwa kama kitu kingine, ndio ifike mahali Mungu anatakaga. By mwezi wa 11 pale na hapo, hii mwaka 2023 kuna mahali tutakuwa tumefika sababu ya Mungu. Inakuwaga bioni sana. Niliordainiwa na hiyo mafuta. Na nilipotoka mimi, nilipobarikiwa na ule ambaye Mungu alitaka, sababu ule hakunibariki, alinilaani na akanilaani. Na hata zile siku alikuwa anahitajika na Mungu aniachilie na anene baraka. Ananena aje na alikuwa already amenilaani, na alikuwa hata kuna wakati aliniambiaga hii maneno. Hii maneno ya wachungaji muyachuke sana. Wakati nilikuwa naugua, wakati nilikuwa nimegojeka, niko mwisho mambo yote. Alikuwa ananiambia, ujue mimi na simu sasa ninapompigia sababu ya mashida na mashida na ile moto nasikia ndani yangu na maisha kuwa magumu. Nilikuwa nampigia simu. Sasa hiyo tumbo inachomeka, usiku ni kama kunyonywa, kuchomeka. Nataka kusema namna gani? Kuwa nampigia simu. Na kuna wakati aliniambiaga, Njoroge, Ujue mimi ndiye baba yako ya roho, na ujue ibada yako Setani alifanya kitambo na akamaliza. Setani alifanya kitambo na akamaliza. Wakati mwingine kwa mitandao mnaonaga mimi nikiwa na uchungu mwingi, na wakati mwingine nikihubiri na uchungu, sio kitu kingine, ni kujua kuna mtu ako hapo na mimi siwezi taka apitie yenye ambao nilipitia. Kwa hivyo nilipitia hayo, mimi niliondoka mikononi mwake, nilimtafuta nibariki na akakosa na akakosa na akakosa, na sio akubariki yeye, sio akubariki kwa sababu ameisha. Kanisa hiyo imeisha already, imeisha already, imeisha already. Unajua kama mtu amekataliwa na mchungaji amekataliwa, hakuna lingine, kanisa hiyo imeisha. Na nakwambia kenye kiko kenye kimebakia tu ni ile inaitwaje sasa, ni ile tu Babeli tu. Unajua Babeli bomoka, ilipobomoka kuna mambo iliachwa hapo hapo. Hivyo Babeli inapobomoka lazima kuachwe tu mambo tu mambo pale, lakini already hiyo haikuagi. Nataka kusema namna gani? Nilipotoka Mungu akaniambia huku umefika kiwango ya kuwa bishop, rudi kwa ureverend wako uendelee na kanisa. Kanisa ilipoanzia hii ambao ni Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry, ngoja nikuambie, nikarudi hiyo. Nikarudi hiyo. Na hapo ndipo nasikiaga niko sawa na nasikia kutumikia Mungu bila lingine mimi. Bila lingine, to serve God and to open many churches and to raise many, kuinua wengi sana mimi. Niyo ndio tamanio yangu. Kwa hivyo mtu ambaye anakuwekelea mikono kabla wakati wa kuwekelewa mkono ufike na ordination. Listen here. Na hapa hiyo ordination mshike. Sikiliza, na kuwekelewa mikono kuko hivi. Matendo ya Mitume ama Matendo ya Mitume 13 from verse 3. Pale verse 3 peke yake ndio tunasoma. Sikiliza hapa vizuri. Usikiliza hapa vizuri wewe ndugu na wewe dada ambao kuna ordination pengine iko mbele yako, ama unasikia siku moja kuna ordination itakukuta. Maandiko inasema hivi: ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Listen here. Mtu ambaye anapewa kanisa, anapa mnisikilize. Mtu ambaye anapewa kanisa, ambaye hata okay, kuna watu ambao tunaleaga ambao sio wa kuondoka pale headquarter. Kama hapa niko kuna watumishi ambao niko na wao sio wa kuondoka hapa. Sio wa kuondoka hapa. Na kama sio wa kuondoka hapa, wako hapa na watatumika. Uelewe vizuri hapa. Hakuna mtumishi mimi niko naye hapa headquarter nimemwagilia mafuta. Hapana. Hakuna. Mimi najua hii mahubiri na hubiriki kuna mafuta inatokaga ndani yake na inapata washirika. Eni, kwa hivyo wale ambao siku moja wataordainiwa ni wale already wako na mafuta ya kuzaliwa nayo. Siku hizi hatutafutilii hapo, hapana. Ni wale already wako na mwito ndani yao, ambao wako na mwito, wako na mwito ndani yao. Kwa hivyo kwa sasa hivi tunaongea na nyinyi hivi. Wengine wengi ambao niko nao katika hili shina hapa, so hapa niko headquarter, ambao mnaona kwa mitandao, ni wale watu ambao wamezaliwa wakiwa wachungaji. They are born that way. They are born as preachers, as evangelists, as pastors, as prophets, as teachers, and as apostles. They are born that way. So mwenye ambao ni wengi ambao niko nao hapa, mimi na wanahubiriki, wanafanya kazi ya Mungu vizuri sana. Hawajaordainiwa na mtu. Mafuta ni ile tu na wapakaga na kuwahubiria. Eni, na wanafanya a very good work. Wale wengine ambao ni wa kuachiliwa. Kuna wengine tuko na wao ambao wanafaa kuachiliwa na tunaachiliaga waende kwa branches. Sababu unaweza kaa na mtu pale akomae, atoe ndevu kama wewe, awe mzee kama wewe, mtaishi naye nyumba moja kweli? Hamwezi naye ishi nyumba moja na yeye. Kwa hivyo kuwa mchungaji, hasa wenye wamepaki katika ulimwengu wa roho, walio na kweli na roho, wenye Mungu hajakataa, sababu nimekuambia amekataa wengi. Ai, venye anakataa celebrities na mambo hayo, ndivyo amekataa mpaka wachungaji wengi sana. Haswa after uchaguzi yenye tulikuwa nayo, Tukakuja hivyo tukavuka mwaka. Wenye ambao walikuwa wamezoea Mungu na kufanya Mungu ni kama hawaoni. Oh, wamesahaulika. Na Babeli zimeanguka chini tayari. Nataka kusema namna gani? Wale ambao ni wa kuachiliwa waende. Tuwape branches. Wakati wa kuachilia hawafai kuordainiwa. I get me this. Wewe mchungaji, usikubali kamwe kuordainiwa ndio utumwe. Wakati wa kutumwa ukifika upewe branches. Don't allow to be ordained. Unafaa kuwekelewa mikono. Na kabla kuwekelewa mikono we dada ama ndugu ndio upewe branches. Usikubali ordination. Mabu utaordainiwa uwekwe kora. Kora means money. Yeah. Kora means money. Kora means upewe sadaka hata wewe. Kora means wewe na boma yako muangaliwe. Na ndio sababu watu ordainingi sana hapa headquarter. Mtu kama ni wa kuachiliwa aachiliwe aende after kuwekelewa mikono. Awekelewe mikono aachiliwe aende. Awekelewe mikono aachiliwe aende. Sasa akienda atafute kondoo. Aende jangwani, aende jangwani na ile tai ama ile kuvaa vizuri kwa mama. Aende atafute kondoo, atafute kondoo, sifike 20, 30, 40 pale, 25, 30. Huyo mtu huna shida. Kutachukuliwa pepe, watu wa ugama waende kwa ile kanisa ambayo yako pale, ako akutwe pale, aite watu wa area ile na watu wenye anatumikia mbele ya wale watu wa area ile, mbele ya eneo lile, ule mtu washirika yako nao, marafiki zake, watu wa area ile, wazazi wakiwa na masawadi. Oh my God, wachungaji hapa tunakosea. Hapa tunakoseaga. Imagine unakuta mtu anaordainiwa hapa na hata hakuna zawadi anapewa. Oi. Anaordainiwa alafu anaambiwa ngojee Mungu afanye nini? Mafuta ingojee Mungu ifanye nini? Mafuta umemwagiliana, ingojee Mungu mafuta ndio ifanye nini? Mafuta na yabi ingojee Mungu aje. Anointing means money. Mafuta inamaanisha pesa. Kwa hivyo mtu anafaa kuwekelewa mikono, dada ama wewe ndugu, uachiliwe uende. Hapo achiliwe uende, uende usanye kondoo pale. Sasa ile kondoo ikifika hiyo kiwango nimesema 20, 25, 30 pale, kanisa iko imeonekana imesimama. Sasa wachungaji wa baba yake wa roho nawe amebarikiwa, awe amebarikiwa na mwingine kufanya hiyo kazi. Achukue pembe, aende kwa ule mtu na aite marafiki zake, naye ule aitane na aite marafiki zake, wakuje. Hii ni mtumishi ama uko na kuhani, kuhani ndiye atakuja. Hii ni wewe uko na bishop ndiye atakuja. Level kama sisi tukirea tuko na tumefika hizo level za ordination. Ni uite aite watu waingie kwa horo wajae pale. Ule mtu mbele ya watu apewe power and authority now ya kufanya mambo ingine hakuwa anafanya. Aordainiwe. Ordination ni kusema kama ni level ya pastor. Na hapa munishike. Hii nitaongea. Hii nitaongea. Kama ni pastor umeordainiwa, pastor, mimi siongei mambo ya wengine, hapana. Pastor sasa si amekutwa hii. Pastor mama ama pastor mzee, si amekutwa pale mahali amesanya watu wake. Si ameordainiwa. Naongea hivi sababu kuna kitu nimeifanywa na sitaki ufanywe wewe maishani mwako. Kuna kitu nilifanywa na wewe sitaki ufanywe maishani mwako. Kuna kitu nilifanyagwa. Kuna kitu nilifanywa na wewe sitaki ufanywe maishani mwako. Number 1, ukikutwa wewe pastor mahali huko, pastor yote ule, ukikutwa mahali huko, after hiyo mafuta kumwagika kwa kichwa yako, kumwagika kwa kichwa yako, mchungaji mwenye anakuordinate anafaa kufuatanisha hii mambo. Kutoka leo, wewe fulani wa fulani, fulani wa fulani, fulani wa fulani, kutoka leo uwe unapeana meza ya Bwana. Listen here. Meza ya Bwana. Lazima hiyo maneno itajwe. Itajwe. Utakuwa unapea kama pastor, utakuwa unapeana meza ya Bwana. Namba 2, kwetu tunaoshanaga miguu na ni maandiko. John 13 pale, John 13 naongea mambo ya watu kuoshwa miguu. Si tunaoshanaga miguu, meza ya Bwana ipelekane na watu kuoshwa miguu.
Ipelekane na watu kuoshwa miguu. Kwa hivyo kuna meza ya Bwana, watu kuoshwa miguu, yote inapelekanaga. Na batu kubatiza lazima apewe nafasi hiyo. Pastor apewe kibali ama apewe hiyo nguvu ya kubatiza. Amemwagiliwa mafuta, sababu mafuta ni kusema ameitishiwa laini nyingine, na hiyo laini ni chakula ya watu wamepewa. Hiyo laini ama hiyo nguvu ni nguvu ambao sasa sio ya kawaida. Sababu hawa watu wako nao 30, 40 ama 25, hao watu hawezi ambiwa tena azidi kuombea, kuombea, kuombea na kuwahubiria. Kuna mapepo ingine inahitaji ibada pia, ibada zingine. Kwa hivyo akipewa nafasi ya kupeana meza ya Bwana, huo ni pastor sasa. Pastor anafaa kupewa nafasi ya kupeana meza ya Bwana namba 1, kuoshana miguu, na badili kubatisha, abatize watu mtoni. Ule ambaye hafai kubatiza ni mama. Mama asiingie kwa mto, maana mama hafai kuingia kwa mto. Kifika ni mama ako na kanisa, wakati wa kubatiza aitise usaidizi kule juu kwa baba yake. Siingie kwa mto sababu kuna mambo ingine ambayo ni mengi. Yaani asiingie kwa mto. Hata mimi kama nilitubu sana, kuna wakati nilibatiza na niwaigiza. Wanafaa kukaa, wanafaa mama ingie wabatizwe wakivurutwa, wakienda. Wazee waingie kwa mto. Mambo kama hayo. Yaani juu ni dunia na mamuda ni mengi, muda ni mwingi duniani. Watu wana mamuda tofauti. Hii dunia tuko. Yaani na pia anafaa kupewa ruhusa ya kuzika ule mtu ambaye sio ordained. Hiyo ni pastor. Azike mtu ambaye sio ordained. Alafu aende crusade sasa, fellowship, hiyo mambo yote. Hiyo mambo yote ni ya pastor. Na nimesema akipewa nguvu yote, si marafiki wako pale. Yaani wamuone na wamubariki sana na mabahasha. Aende nyumbani akiwa tajiri. Aende nyumbani akiwa na baraka nyingi. Aende nyumbani akiwa mtu ati ya kwamba hata sumbuliwa na kanapea tena. Huyo ni pastor, nimesema hivyo. Na kuna mapasta wengi najua kwa makanisa mingi hawafanyagi hii kazi. Ule ordainiwa ufanye kazi gani sasa? Ndio sababu wewe boma yako iko na mashida, mnalia usiku na mchana. Ndio sababu unalia na bibi yako wewe mzee. Wewe bibi, sababu ya kutopewa power na authority. Ndio sababu huna kitu. Ndio sababu unalia. Na ule ako juu yako anasema ungojee Mungu. Usigojee tena. Kama hatakupa hizo powers, mwambie akubariki uondokee. Na kama hatakubariki na akatae na akatae, enda mbele kama mimi ukabarikiwe na mwingine. Na Mungu atabaki kuwa Mungu. Yaani si mimi naifanya sasa na nazidi kuendelea. Senior pastor. Senior pastor now, senior. Senior pastor. Hapa ni senior pastor. Ukishaordainiwa kama senior pastor na ordain yako senior pastor, wakati ambapo amekuwa pastor, amelea watu na wameanza kumea ndevu. Yaani unasikia mtu nani unasikia mtu nani mshirika wako na wewe ni pastor, mshirika wako anachukulia sadaka pale kwa gate, anachukulia sadaka pale kwa gate. Hata ana jinsi yako na mafuta sababu umeanza kumpea nafasi ya ubiri kwa ushirika hoya, ana jinsi yako na mafuta, hata yeye ameanza kudai angaliwe. Hata yako na mafuta, hata ni washirika wenzao wanamwambiaga ya kwamba si hata unahubiri. Unaona venye ukihubiri unawakaga moto, kuna wakaga moto. Ni kweli? We, Mungu kama amekubariki lazima akubali uzae na ulee. Uzae na ulee. Hata Kaini alilea. Anaitwa Adam, sorry. Na Eve walizaa Kaini na Abeli na walilea. Yeye na wakawa wakubwa. Yeni pastor akihubiri kuna wakati anafika kiwango ya senior pastor, senior pastor na wakati kanisa imeanza kuingia shida sababu ya wale watu ameombea wakaokoka, amewalea na wameanza kumea ndevu. Wakimea ndevu wataoa, ukikosa kuwa mwangalifu wataoa na wataolea hapo na wataanza kuzalia pale na mtakuwa mababa wengi sana pale. Instead of that, ndio sababu mtu anamwagilia kwa mafuta ya senior pastor. Kimwagilia senior pastor, kazi number 1, senior pastor kazi yake Ni kuzidi kubatiza, kupeana meza ya Bwana, kuoshana miguu, makrusedi nini, hiyo mambo yote na kuzika watu ambao hawajamwagiliwa mafuta. Pia senior pastor kazi yake ni hiyo. Yenye inaongezekaka ya senior pastor hapa moja. Senior pastor anaongezeka kwa tu kazi moja. Haswa kazi moja kwa pastor. Kwa ofisi ya pastor, mtu akienda senior pastor anaongezeka tu mandate moja tu ambao ni ya kufungua makanisa. Senior pastor anapewa nafasi ya kufungua makanisa. Ndio sasa awe na mapasta wengine atawekelea mikono. Senior pastor, wewe hapo unanisikiliza. Haujafanya senior pastor ucheke na Mungu hapo na mambo. Unafanya senior pastor sababu kuna watu pale ambao wamemea ndevu, ni wasichana na watu ambao wamemea ndevu kiroho, na ukicheza wataolea hapo. Na ndio sababu unasikia kanisa inapasuka. Kwa nini? Sababu mtu amekuza watu lakini hataki kuachilia na wamemea ndevu na hataki kuwapea haki yao. Lazima wapee haki yao. Senior pastor kazi yake ni kufungua makanisa. Afungue, ekelea venye aliwekelewa mikono, alipokuwa naachiliwa awekelewe hata yeye kama senior pastor awekelewe mikono. Yaani anapewa nafasi ya kuwekelewa alio na wao.